Msanii wa muziki wa Bongo Fleva ambaye pia ni mmiliki wa record label ya WCB Wasafi Classic Baby, hapa namaanisha Diamond Platnumz, ameamua kumjibu shabiki yake kwa maneno makali kupitia ukurasa wa Instagram wa Wasafi TV, ambapo shabiki huyo aliweza kuacha comment kwenye clip ambayo ilikuwa imepostiwa na Wasafi TV kwenye ukurasa wao wa Instagram. Diamond Platnumz, by the way, comment hiyo iliweza kumgusa kwa namna moja ama nyingine, akaamua kumjibu shabiki huyo. Shabiki huyo ambaye anafahamika kwa jina la Animo Kitonga aliweza kuacha comment kupitia video ambayo ilipostiwa na Wasafi TV. Ni by the way ni video ambayo inaonyesha footage ya Diamond Platnumz akiwa kwenye red carpet mpaka ndani alipokuwa anacheza kwenye birthday party ya Romy Jons iliyofanyika Samaki Samaki Masaki. Shabiki huyo aliweza kuandika comment hii: leo ana adabu, hashikanishikani na madem, you are now maturing, akamtagi Diamond Platnumz, big up yourself. Diamond Platnumz aliguswa na hii comment ya shabiki huyu kisha kuweza kumtagi na kuweza kucomment pia kupitia comment hii ya shabiki huyo. Diamond kwa upande wake aliandika hivi: kushikana shikana na madem ni sehemu ya kazi yangu iliyofanya kila dem niliyokuwa naye anijue, hivyo usifikiri nitaacha leo wala kesho, na hakuna mwanamke wa kunifanya niache hilo. Ni sehemu ya kazi yangu na siwezi acha kwa sababu ya kima mmoja kaongea, wakati yeye mwenyewe kilichomleta kwangu ni kuna neno kaliandika hapa, by the way unalisoma mwenyewe, mimi siwezi kulitamka. Baada ya kuona hizo klipu za mimi kushikana na hao madem. So hiyo ni comment ya Diamond Platnumz kupitia post ya Wasafi TV, ambapo shabiki alikuwa amempongeza kwa Diamond Platnumz kuweza kuacha tabia ya kuweza kushikana shikana na madem. By the way, Diamond Platnumz ameweza kuguswa sana na hii comment ya shabiki huyu na kuamua kumjibu. Maneno haya yameonekana ni makali sana. Kuna baadhi ya watu wamesema kwamba Diamond Platnumz hakutakiwa kumjibu shabiki huyu kwa maneno haya. Design kama maneno yamekuwa ni makali zaidi kuliko vile ambavyo watu walikuwa wanategemea. Weka comment yako hapa chini, uone unachukuliaje comment hii ya Diamond Platnumz. Diamond alistahili kujibu kitu kama hichi kupitia ukurasa wa Instagram. By the way, yeye ni brand, unajua kujibu vitu kama hivi sometimes vinaweza kumharibia brand yake. Wewe weka comment yako hapa chini. What do you think kwamba Diamond alikuwa right kuweza kuweka comment kama hii au design amepuyanga kuweka comment kama hii? Weka comment yako hapa, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala.